Kwingineko, zaidi ya kasa 100 wameanguliwa hii leo baada ya siku 60 za mayai kutunzwa katika ufuo wa Bahari Hindi. Kasa ni mojawapo wa viumbe ambao wapo katika hatari ya kuangamia. Francis Mtalaki alishuhudia hafla hiyo ambayo ni nadra kuitupia macho na sasa anaarifu.
Mmoja baada ya mwingine wanatoka katika kiangulio baada ya siku 60 za kutunzwa kwa mayai ya kasa au ukipenda turtle kwa Kiingereza. Wachanga jinsi walivyo wanatambaa mmoja baada ya mwingine wakielekea baharini na kufungua ukurasa wa ongezeko wa viumbe hivi ambavyo vipo katika hatari ya kuangamia na ambao ni nadra kuwaona.
We've done that from 1992 and we'll continue doing that project. We've released until now over 60,000 turtles into the waters, and we have seen them come back to lay eggs.
There are different types of turtles because we have about 6 species of turtles, and they differ with the sizes, they differ with the appearance of the head, appearance of the shells, and also the markings from the backs.
Viumbe hivi ni kitega uchumi pia kwa utalii. Wanapotembea hadi kwenye bahari, tofauti inaonekana wanapoingia kwenye maji na kufungua ukurasa mpya wa maisha. Wenyewe wanasema wana uwezo wa kuishi hadi miaka 500, lakini wamekuwa wachache kutokana na uchafuzi wa mazingira ambao imewafanya kuangamia.
Some turtles feed on plastics. If the sea is dirty, the come out of the environment will be so bad, and we can't find any good result. So we have to do something to make sure our beach is clean.
You will realize that along the beach here, we've also even done a chessboard. That chessboard has been made using flip-flops of rubber, so flip-flops that were picked from the beaches along the beaches here.
Uchafuzi wa mazingira kama vile matumizi ya plastiki ndiyo tishio kuu kwa viumbe hivi, na hii leo zaidi ya 100 wameweza kuanguliwa, lakini watarudi tena miaka 20 au 50 ijayo kuja kutaga. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.